Na waziri wa elimu Julius Ogamba anasema serikali kupitia tume ya walimu nchini inafanya kila juhudi ili kuzuia mgomo wa walimu unaotarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo, serikali ikiahidi kutoa takriban shilingi bilioni 30 ya kuwalipa walimu. Waziri Ogamba alisema hayo mjini Mombasa akitaja kuwa mkutano baina ya TSC na vyama vya walimu KNUT na KUPPET unapaswa kuleta maafikiano ya matakwa wanaolalamikia walimu, akitaja kwamba lalama zao zinapaswa kushughulikiwa ipasavyo.
This relates to the CBA that was signed and for which this is the last portion of it. It also relates to the question of their teachers being promoted, the other 56,000, 46,000 teachers being placed in permanent and pensionable, and the employment of extra teachers. These are legitimate issues that we are all facing, but the government is also facing legitimate challenges, as I said, of resources. And what we have agreed as a team, because we are working the best interests of the learner, will sit down, and that discussion that is taking place is to ensure that the strike is averted, because this is third term, and a solution is gotten to those issues. And I'm positive because these are authentic discussions that will get a solution. And once we do, we'll then let the country know.